Breez Online TV, the world comes to you.
Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa ili tuweze kuzungumza na Watanzania kupitia ninyi juu ya jukumu la Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji, tukio ambalo limepangwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu. Ndugu waandishi wa habari, uchaguzi makini ndiyo maendeleo ya nchi. Sisi wote tunashuhudia jinsi nchi yetu ilivyoshika kasi ya maendeleo yanayobadili sura ya taifa letu kila kukicha. Sote tunashuhudia ujenzi wa miundombinu ya barabara unaoendelea nchi nzima, ujenzi wa miundombinu ya maji unaoendelea nchi nzima, ujenzi wa miundombinu ya umeme unaoendelea nchi nzima hadi kufikia vijijini, ujenzi wa miundombinu ya gesi, ujenzi wa miundombinu ya reli ya kisasa na ya kimataifa unaoendelea nchini, ujenzi wa vivuko vya kisasa unaoendelea sehemu mbalimbali nchini kwetu, huduma za afya zinaboreshwa na kusogezwa karibu na wananchi, mfumo wa elimu umeimarishwa na sasa tuna elimu bila malipo kwa shule za msingi na sekondari hadi kidato cha 4. Serikali yetu kwa sasa inamiliki ndege zake tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Dar es Salaam inaimarishwa na inakuwa kitovu cha biashara cha nchi. Usimikaji wa vituo vya rada mpya za kisasa za kuongoza ndege zetu na kulitawala anga letu unaendelea sehemu mbalimbali katika nchi. Ujenzi wa madaraja unaoendelea sehemu mbalimbali hapa nchini. Kiwango cha ukusanyaji na ulipaji wa kodi kuongezeka. Idadi ya watalii nchini kuongezeka. Idadi ya wawekezaji wanaofika nchini kwa lengo la kuwekeza nao pia linaongezeka. Mianya ya rushwa katika sekta ya biashara na huduma za umma kudhibitiwa. Sote tunashuhudia nidhamu katika matumizi ya fedha za umma. Uwajibikaji na uwazi umeongezeka. Uwazi katika kufanya maamuzi unaonekana dhahiri. Nidhamu kazini na katika kuwatumikia wananchi kuboreka zaidi. Kuwa na amani, utulivu, uchumi wa nchi yetu kukua kwa kasi pamoja na mafanikio mengi mengine. Ndugu waandishi wa habari, mafanikio haya niliyoyataja kati ya mengi yaliyopo yanatokana na Watanzania kuwa makini katika kuchagua kiongozi au viongozi makini na wapenda maendeleo. Viongozi hawa wanaoongozwa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye chimbuko la maendeleo niliyoyataja, ameweza kuongoza mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi na hatimaye kubadili kabisa taswira ya Tanzania kitaifa na kimataifa, kwa kuwa ameisimamia ipasavyo ajenda ya mapambano dhidi ya rushwa kwa maneno na kwa vitendo. Sisi wote ni mashahidi kwamba katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya tano, taarifa za taasisi za kitaifa na kimataifa zinazofanya utafiti wa kupima hali ya utawala bora na rushwa zimeonyesha mafanikio makubwa ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Mifano ya taarifa za taasisi hizo ni pamoja na Transparency International, Mo Ibrahim, Twaweza na Afrobarometer zilizotolewa hivi karibuni. Hii yote ni matokeo ya wananchi kutumia nguvu yao ya kura kupata kiongozi au viongozi wazalendo na wanaojali maisha ya Watanzania. Ndugu waandishi wa habari, ni dhamira ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kuona kwamba umakini huo wa kuchagua viongozi waadilifu, wazalendo na wasiojihusisha na vitendo vya rushwa unazingatiwa na Watanzania wote katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa na vijiji utakaofanyika Novemba mwaka huu. TAKUKURU imedhamiria kuwaelimisha wananchi ili waweze kuchagua kiongozi au viongozi ambao wataendeleza yale yote mema yaliyoanzishwa na serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika uelimishaji huu, tungependa Watanzania wafahamu pamoja na mambo mengine, mambo muhimu 10 yafuatayo. 1. Uchaguzi ni nini? 2. Lengo la uchaguzi ni nini? 3. Sheria zinazoongoza uchaguzi ni zipi? 4. Wafahamu umuhimu wa kupiga kura. 5. Wafahamu thamani ya kura yao. 6. Umuhimu wa kuchagua kiongozi bora na asiyejihusisha na rushwa. 7. Umuhimu wa kufichua wale wote watakaojihusisha na vitendo vya rushwa wakati wa upigaji kura. 8. Sifa za kiongozi bora. 9. Nini kifanyike ili kudhibiti rushwa wakati wa uchaguzi? Na mwisho 10, umuhimu wa kushirikiana na TAKUKURU katika kudhibiti rushwa wakati wa uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, ili kuhakikisha kwamba masuala tajwa hapo juu yanaelimishwa kwa Watanzania katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imewekwa mikakati maalum ya kuhakikisha elimu hiyo kwa wananchi wengi kwa kadri inavyowezekana ili kujihakikishia kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji wa mwaka huu 2019 unafanyika kwa haki na bila ya kuwepo kwa vitendo vya rushwa. Lengo kuu la kutoa elimu hii ni kuwaandaa wapiga kura pamoja na wagombea kutambua madhara ya rushwa katika kuchagua viongozi ili wawaepuke na pia wawachague viongozi bora wenye uwezo wa kuwaletea maendeleo katika sehemu zao. Elimu hii inatolewa kwa njia zifuatazo. Tutatumia mikutano ya hadhara, tutatumia semina, kongamano na vipindi vya redio. Kupitia hadhara hii tunatoa shukrani zetu kwa Clouds Radio, TBC Taifa, Radio 1 na EFM Radio ambao wamekuwa wakitualika mara kwa mara katika kuelimisha umma. Tunawashukuru sana. Vile vile vipo vipindi vya televisheni kupitia Clouds TV, ITV, TBC, TBC1 na Channel 10 ambao pia wamekuwa wakitualika katika kuelimisha umma. Nao pia tunawashukuru sana. Kwa kuwa uelimishaji huu unafanyika nchi nzima, jitihada zimefanyika ili kuzitumia radio za jamii ambazo zipo katika mikoa mbalimbali nchini mwetu ambako Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inazo ofisi zake. Hivyo tunawaomba Watanzania watege masikio yao ili kuhakikisha wanapata elimu hii muhimu kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Njia nyingine ya uelimishaji tunayoitumia ni kupitia maonyesho ya filamu katika mikusanyiko mbalimbali ikiwemo mikesha ya mbio za Mwenge wa Uhuru unaokimbizwa nchi nzima hadi kufikia Oktoba tarehe 14, 2019. Ndugu waandishi wa habari, kwa faida ya Watanzania naomba nieleze kwa kifupi kabisa juu ya mambo yafuatayo. 1. Uchaguzi ni nini? Uchaguzi ni fursa au mchakato ambao watu wa eneo la uchaguzi wanaitumia fursa hiyo kutafakari mustakabali wa maendeleo yao katika eneo hilo. Pia ni fursa ya kuainisha changamoto zote zinazoikabili jamii inayoishi kwenye eneo hilo kwa kuangalia mahitaji ya eneo lao. Kwa mfano, wanahitaji barabara, maji, zahanati au kuongeza madarasa katika shule iliyopo kijijini kwao. Vile vile, uchaguzi ni uchambuzi wa changamoto hizo ndio unaowezesha wananchi hao kutambua sifa za kiongozi wanayemtaka awaongoze katika kuzipatia ufumbuzi changamoto hizo. 2. Lengo la uchaguzi ni nini? Lengo la kufanya uchaguzi ni kupata viongozi waadilifu watakaojali maslahi ya jamii Na kuwaongoza wananchi kuweka mipango ya kuendeleza eneo lao na kulisimamia ili kuleta maendeleo katika eneo hilo. Tatu, sheria zinazoongoza uchaguzi ni zipi? Uchaguzi huu unaongozwa na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa, sheria namba 4 ya mwaka 1979 pamoja na marekebisho yake. 4. Ni nani anayeratibu uchaguzi huu? Uchaguzi huu unaratibiwa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, ambayo pia ndiyo inayoandaa kanuni zinazoendesha uchaguzi huu. Kanuni za uchaguzi wa mwaka 2019 zimeshakuwa tayari na ziko tayari kuanza kutumika. 5. Ni kwa nini ni jambo la muhimu kupiga kura? Kura ndiyo inayomweka kiongozi madarakani, hivyo kupiga kura ni muhimu. Ikumbukwe kuwa kiongozi anapaswa kusimamia kwa uadilifu rasilimali zilizopo katika eneo hilo la uchaguzi na zinazopokelewa kwa ajili ya maendeleo ya eneo husika. 6. Ni ipi thamani ya kura ya mwananchi? Thamani ya kura ya mwananchi itaonekana pale ambapo wapiga kura wanapomweka madarakani kiongozi ambaye amesimamia mipango ya maendeleo ya eneo husika. Kwa hiyo thamani ya kura ni pamoja na kupata mambo yafuatayo: maendeleo ambayo wananchi wa eneo husika wanahitaji. Pili, kupata amani ambayo wananchi wa eneo husika wanahitaji. Tatu, utulivu ambao wananchi wa eneo husika wanahitaji. Nne, haki ambayo wananchi wa eneo husika pia wanahitaji. Na mwisho ni upatikanaji wa huduma za msingi kama vile maji, huduma za afya, huduma za elimu na maendeleo ya kiuchumi. Sita, ni zipi sifa za kiongozi bora? Inategemewa wananchi waende kupiga kura ili kuwachagua viongozi au kiongozi mwenye sifa zifuatazo na nyingine zinazofanana na hizo. Awe mwadilifu, awe mwaminifu kwa kulinda rasilimali za eneo lake na taifa kwa ujumla. Aichukie rushwa kwa maneno na vitendo. Awe na utii kwa katiba, sheria, kanuni na taratibu za nchi kwa ujumla. Awe mchapakazi. Ndugu waandishi wa habari, ni yapi sasa makosa ya rushwa wakati wa uchaguzi? Matendo yafuatayo yanaweza kuhesabika kuwa ni makosa ya rushwa wakati wa uchaguzi. 1. Mpiga kura kushindwa kujiandikisha katika daftari la mpiga kura kutokana na kuhongwa na hivyo kupoteza haki yake ya kushiriki kwenye uchaguzi. 2. Mgombea kujitoa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi kwa kuwa tu amehongwa. 3. Kutumia njia za rushwa kuandaa kundi au watu wa kufanya vurugu kwenye mikutano ya kampeni ili mgombea mwingine asipate fursa ya kujinadi kwa wapiga kura na wananchi kwa ujumla. 4. Wapo wanaopewa hongo ili siku ya kupiga kura asiende kupiga kura. 5. Kuamliwa mtu wa kumpigia kura ambaye siyo chaguo lako kwa kuwa tu umepewa hongo. 6. Kumpa mtu hongo kwa lengo la kumshawishi asiitumie vyema haki yake ya kupiga kura. Ndugu waandishi wa habari, nini kifanyike kuondoa rushwa wakati wa uchaguzi? Jambo la muhimu la kuzingatia na kulifanya ni kufikisha ujumbe wa elimu hii kwa Watanzania wote. Tumewaita hapa ili kuomba ushirikiano wenu, vyombo vya habari nchini, ili kupitia kalamu zenu na sauti zenu kwa pamoja tushirikiane kuufikisha umma ujumbe huu muhimu kwa mustakabali wa maendeleo chanya ya taifa letu. Tutashukuru sana iwapo vyombo vya habari mtatenga muda wenu na nafasi katika radio, magazeti pamoja na televisheni zenu ili kwa pamoja tufikishe ujumbe huu kwa Watanzania wengi iwezekanavyo. Tunafanya hivi kwa kutambua kuwa madhara ya kuchagua kiongozi mla rushwa yatamgusa kila mmoja wetu na athari zake zitawafikia hadi vizazi vijavyo. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na uelimishaji umma, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Imeshirikisha wadau katika kujadili na kujiwekea mikakati ya kudhibiti vitendo vya rushwa katika kuelekea kipindi cha uchaguzi. Mnamo mwezi Aprili mwaka huu, tulifanya warsha iliyowashirikisha wadau mbalimbali wa kujiwekea mikakati ya kila mdau namna atakavyoshiriki katika kudhibiti vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi. Katika warsha hiyo, tuliwaalika wadau kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Msajili wa Vyama vya Siasa, TAMISEMI, vyombo vya ulinzi na usalama, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Idara ya Mahakama, viongozi wa dini, vyombo vya habari na sekta ya biashara. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ilikubaliana na wadau hawa kufanya yafuatayo. 1. Kuendelea kutoa elimu ya mpiga kura na madhara ya rushwa katika ngazi zote ili wananchi wapate uelewa wa rushwa. 2. Taasisi za dini kuweka kipaumbele katika kutoa elimu dhidi ya rushwa kwa waumini wao. 3. Kuendelea kufanya utafiti ili kubainisha maeneo yenye viashiria vya rushwa na kutoa matokeo kwa wananchi na wadau wakati ili kuzuia rushwa. Kuhamasisha wadau ngazi ya wilaya na mikoa kushiriki kuweka mikakati ya kudhibiti rushwa katika maeneo yao. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tutaendelea kuimarisha mbinu za uchunguzi wa makosa ya rushwa katika uchaguzi ujao, ikiwa ni pamoja na kutafuta na kupokea taarifa kutoka vyanzo mbalimbali na kuwafikisha mahakamani watakaobainika wamejihusisha na vitendo vya rushwa. Ndugu waandishi wa habari, tunaendelea kuwasihi wananchi waendelee kumuunga mkono Rais wetu Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, ambaye siku zote amekuwa mstari wa mbele katika kuongoza mapambano dhidi ya rushwa. Uwezo wa kumpata kiongozi au viongozi wachapa kazi kama yeye Mheshimiwa Rais alivyo upo kupitia kura ambazo zitapigwa na wananchi, na uamuzi huu uko ndani ya mikono ya wananchi. Hivyo mutumie uamuzi huu vyema kuwapata viongozi bora. Vile vile tunawasihi wananchi kuwa tayari kuwafichua wale wote watakaojihusisha na vitendo vya rushwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kuwa tayari kutoa ushahidi katika kesi mbalimbali zinazochunguzwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ili kuunga mkono jitihada za mapambano dhidi ya rushwa nchini.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.